Kwa moja, jioni njema nikiwa na mtumishi wa Mungu Majaliwa. Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu mpya ya Gospel Ministry Plus TV, niliyoko nyuma ya kamera naitwa John Mizungu. Sasa tunataka leo tukafanye ushuhuda, tukazungumza na mtumishi wa Mungu Majaliwa, anao mengi kuhusiana pia na manabii wa uongo ambao Mungu ameweza kumfunulia na mengi kuweza kuyashuhudia kwa macho yake bila kupepesa na kuulizana mambo mengi. Kwanza tuenda ajitambulishe mtumishi wa Mungu. Yamkini kuna mtu ni kwa mara ya kwanza kuangalia chaneli yetu ya Gospel Ministry Plus, anahitaji kujua jina lako, wasalimia watazamaji. Karibu mtumishi.
Asante sana mpenzi mtangazaji na mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji ambaye anatufuatilia kwenye channel hiyo. Na yamkini kweli ni mara ya kwanza mtu kuweza kuangalia channel hiyo. Kwa majina naitwa, hapo awali nilikuwa naitwa Ustadhi Rajabu Maulidi Majaliwa, lakini kwa neema ya Kristo nimeweza kuokoka. Naitwa mtumishi wa Mungu mwinjilisti Steven Maulidi Majaliwa. Siku ya leo kwa kweli tulitamani sana niweze kuelezea kuhusu habari ya manabii wa uongo. Unajua swala hili la manabii limekuwa ni changamoto kubwa katika ulimwengu wa sasa, hususan ukihusianisha na maandiko na tahadhari alizotoa Yesu Kristo. Kiukweli katika imani ya Kiislamu, mimi nimekaa kwa muda wa miaka 25 katika imani ya Kiislamu. Ilikuwa ni ngumu sana, mpenzi mtangazaji na mtazamaji, kuamini kwamba katika imani ya Kikristo yupo Mungu wa kweli na anatenda miujiza na ipo nguvu ambayo inaweza ikamwokoa mtu na miujiza yote inayotendeka ni miujiza ya Mungu aliye hai. Ilikuwa ni ngumu sana kulingana na mafundisho niliyopokea ya dini na shuhuda mbalimbali na vitu mbalimbali ambavyo tulikuwa tunajifunza namna watumishi mbalimbali wanavyotumia nguvu ya giza. Tulifundishwa vitu vingi sana namna watumishi wa Mungu wa sasa wanaojiita Wakristo wanavyotumia nguvu za giza kama hususan maji, mafuta, chumvi na vitu vingine mbalimbali. Sasa kitu kigumu sana ambacho kweli ilikuwa ni ngumu sana mimi kuamini kwamba kwa jina la Yesu Kristo pekee unaweza ukatenda miujiza. Kwa jina la Yesu Kristo pekee magonjwa yanaweza yakapona. Kwa jina la Yesu Kristo pekee mapepo yanaweza yakaondoka. Ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu moja. Unajua katika imani ya Kiislamu kuna kipindi tulifundishwa tukaelekezwa namna haya maji haya hasa hususan nitadili sana na mafuta yanavyotumika au watumishi mbalimbali asilimia 95, na ukifuatilia hata wewe mpenzi msikilizaji na mtazamaji utaniunga mkono ya kwamba manabii wa uongo asilimia 95 wapo katika imani ya Kikristo. Hiyo imekuwa ni ngumu sana kumwaminisha Muislamu au mtu yoyote kwamba yupo Yesu Kristo katika imani ya Kikristo na anatenda miujiza. Kwa hiyo tulifundishwa tukaelekezwa namna mafuta haya wanayoyatumia. Yamkini wewe ukaona ni mafuta yanatumika kwamba ni mafuta tu ya kawaida ambayo yameombewa kwa jina la Yesu Kristo, lakini kawaida hayo sio mafuta ya kawaida. Kwanza nitatoa ushuhuda namna tulivyofundishwa na nitaelezea namna tulivyofundishwa.
Mpenzi msikilizaji, sasa ni muda ambao tunaenda kusikiliza ushuhuda wa namna gani ambapo akiwa katika imani pia ya Kiislamu aliweza kufundishwa namna ya kuweza kutumia mafuta ambayo leo manabii wengi wa uongo Tanzania, yamkini kuna manabii wewe mwenyewe unawakubali, wanatumia mafuta, wanaita ni mafuta ya upako, keki, sijui mchanga, mara nini na nini. Mtumishi wa Mungu anataka tueleze mafuta hayo, siri hiyo ya mafuta ni mafuta gani? Yamkini wewe mwenyewe mtazamaji umeweza kusubiria kwa ajili ya kuambiwa mafuta chimbuko lake ni wapi, ila usije ukaenda kujaribu. Usije enda kujaribu. Tunaendelea kushuhudiwa na kuweza kujua kwamba sasa hivi kuna manabii wengi wa uongo. Sasa mtumishi wa Mungu, Mungu amemgusa, anatuletea siri ya mafuta hayo upako. Yamkini kuna manabii wa uongo pia wanaangalia hii channel, wanatuangalia kwa jicho la kipekee sana. Tunawanyang'anya tonge mdomo, lakini tunaipeleka injili ili watu waweze kupona. Karibu mtumishi, tueleze mafuta kuhusu mafuta ya upako hayo.
Siri kubwa ambayo imejificha, kwanza niweze kufafanua vizuri hapa ili watu waweze kuelewa. Mafuta haya au miujiza hii inayotumika kwanza iko katika minajili ya aina mbili. Kuna miujiza inayotumika moja kwa moja, ni nguvu za shetani direct kutoka kuzimu, ambazo watu wanaenda kuzitafuta kuzimu, wanaenda kwa shetani mwenyewe kwenda kupokea nguvu hiyo ili wawe na nguvu ya miujiza hiyo. Lakini mafuta kuna nguvu nyingine inayotumika ambayo ni mafuta tu ya kawaida, sio mafuta ambayo yameambatanishwa na nguvu za giza. Ni mafuta tu ya kawaida ambayo yanaitwa mafuta ya mzeituni. Mafuta ya mzeituni ni mzao uliotokana na tini. Tini ni mti ambao unaitwa mtini unaotoa matunda ya mzeituni.
Ni siri kubwa sana ambayo imejificha kwenye matunda haya. Na tukikumbuka, wapenzi watazamaji, mtini huu ndio mti ambao hata Yesu Kristo mwenyewe aliulaani wakati ule alipokuwa na wanafunzi wake, akaenda kutafuta tini ili aweze kupata tunda la kula, akaulaani ule mti. Baada ya kuulaani,
Samahani mtumishi wa Mungu, unaposema mtini ndio mzeituni au nini? Mimi sielewi kuhusu mtini. Huu mtini ukoje kwani?
tunaposema neno tini, maana yake mtini ni mti, lakini zeituni ndio tunda lenyewe ambalo linatokana kwenye mti. Ni sawa sawa tunaposema papai na mpapai.
Naamini sasa hapo mpenzi msikilizaji, na wewe umeweza hapo, kulikuwa na swali ulikuwa unajiuliza, mimi mwenyewe nikisikia mtini mzeituni nashindwa kutofautisha. Sasa wewe mwenyewe naona umepata majibu. Karibu mtumishi wa Mungu.
Sasa huo mtini ni mti ambao Yesu Kristo chimbuko lilianzia pale. Kwa nini huu mtini au haya matunda ya mzeituni yanatengeneza mafuta ambayo tunaita mafuta ya mzeituni? Sasa mafuta ya mzeituni yamepataje nguvu? Yanawezaje kutenda kazi na miujiza ya ajabu? Ndio hapa tunaenda kuichimbua hiyo siri kubwa ambayo imejificha kwenye matunda ya mzeituni. Maana yake tangu pale Yesu alipoenda akaulani ule mti, baada ya kukuta hauna matunda, alipoulani Yesu akasema kwamba kuanzia leo pasipatikane tunda la mzeituni katika mti huu. Kuanzia hapo ule mti ulinyauka. Maana yake sasa katika ulimwengu wa roho, maana yake ule mti una uwezo wa kuzaa matunda, lakini yale matunda yanayotoka pale katika ulimwengu wa roho yamekuwa na uadui na nguvu za giza katika ulimwengu wa roho. Okay. Sasa huo mzeituni tunda lake lile, baada ya Yesu kulaani, nimetangulia kusema hapo awali kwamba Yesu alipolaani ule mtini, kuanzia hapo matunda yote ya mtini yameonekana kuwa na nguvu ya kipekee ambayo haihusiani na nguvu za giza, hususan mapepo na nguvu za kichawi zote, kwa sababu tunaamini uchawi wote na nguvu zote za giza zimetokana na shetani moja kwa moja. Ndio huyo shetani ambaye ukifuatilia kwenye shuhuda mbalimbali huko zilizopita, nimekuwa nikiushuhudia ya kuwa kwamba tulikuwa wachawi, tulitenda miujiza ya aina mbalimbali na tulifanya uganga na chanzo cha uganga na uchawi nafikiri nimeweza kufundisha huko na kushuhudia. Sasa miujiza yote inayotendwa na mtini, maana yake ule mtini ulipewa nguvu, lile tunda limepewa nguvu ya kuweza haina uhusiano wote na nguvu za giza. Maana yake ukitumia tunda lolote, hata mpenzi mtazamaji na msikilizaji na mtangazaji, ukilichukua lile tunda moja la mzeituni ukaliweka ndani mwako, ukaliweka tu pale ndani, pepo haliwezi likaingia ndani. Ukilichukua lile tunda la mzeituni ukaliweka mle ndani, mchawi hawezi akaingia. Ukilichukua lile tunda la mzeituni ukatembea nalo, ukikutana na pepo au mtu yoyote mwenye pepo, yamkini likalipuka pepo. Sasa ndio nataka tuende pale vizuri. Sasa walipogundua hilo, watu wakaona kwamba sasa kupitia tunda hili la mzeituni litatusaidia kufanya hizi kazi ambazo zingefanywa na Yesu Kristo. Kwa hiyo wanalitumia kinyume na kusudi la Mungu. Wanachukua yale mafuta wanayakamua. Baada ya kuyakamua yale mafuta, sasa yale mafuta ndio yanayotumika sasa. Kuna hao watu wanaotumia manabii wa uongo ambao wanatumia mfano kina MWAMPOSA. Nitakuja nielezee siri za MWAMPOSA moja kwa moja na namna nilivyofunuliwa vitu vikubwa sana juu ya mtu huyu, kwa sababu yeye anatumia nguvu zote kwa wakati mmoja. Anatumia nguvu za giza kutoka kuzimu moja kwa moja, lakini pia anatumia mafuta ya mzeituni. Ndio hayo mafuta ambayo anaweka, wanayachukua hayo, wanayatengeneza, wanaenda kwenye viwanda, wanaweka tu tone moja. Ukichukua tu tone moja, lile chupa kubwa linauza hela nyingi, linauza pesa nyingi. Ukienda kwenye maduka ya Kiarabu yote utapata hayo mafuta ya mzeituni yapo, na lile chupa linauzwa kwa thamani kubwa sana.
Mpenzi msikilizaji, anasema mafuta yanauzwa kwenye maduka zaidi sana yale maduka ya Kiarabu. Sasa sijajua kama nao pia wenzetu upande wa pili mnatumia mafuta, mlikuwa mkiyatumia namna gani? Unaweza kuona kwamba